Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ile stendi ya Musoma mjini manispaa, kipindi kama hiki cha mvua huwa inabadilika, badala ya kuwa stendi inakuwa sawasawa na zizi, kwa maana tope zinajaa. Sasa ni lini, kwa kuwa serikali ilishaahidi kuijenga toka mwaka 2020, ni lini hiyo stendi itajengwa ili na sisi watu wa Musoma tuweze kuwa na stendi nzuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Vedastus Manyinyi, mbunge wa jimbo la Musoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba stendi ya manispaa ya Musoma ni mbovu na serikali imeshachukua hatua, kwanza kwa kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Musoma kuandaa tathmini ya mahitaji ya gharama za ujenzi, lakini pia kuanza kutenga fedha kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwakumbusha wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa kote nchini kwamba kunapohitajika miundombinu muhimu kama hii, lazima wafanye tathmini, waanze kutenga fedha za mapato ya ndani asilimia 40 au 60 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa miradi kama hii ili kuondoa changamoto kwa wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.